Wizara ya Afya sasa imesisitiza kuwa itahamisha jukumu la kulipa mishahara kwa wahudumu wa UHC kwa gatuzi mbalimbali licha ya wahudumu hao kupinga hatua hiyo. Zaidi ya wahudumu wa UHC wapatao 8,500 kote nchini wamekuwa wakiandamana wakisema kuwa wanahisi kutelekezwa na serikali licha ya kutumikia taifa wakati wa janga la korona kati ya mwaka 2019 na mwaka 2020. Wahudumu hao pia waliandamana katika majengo ya bunge ambapo Waziri Aden Duale alifika mbele ya Seneti siku ya leo.
And I don't know why somebody somewhere in the previous leadership decided to transfer the function and keep the money at the headquarters. I want to make it categorically very clear to my colleagues, to my friends, the UHC staff, we can talk about other things, but the transfer of the resources, the payroll, is not negotiable. It is the law, it is the constitution. So if you are coming to Afya House, you are welcome. This is your building. You're a health worker. But you must come when you know your place in the constitution.